Suala zito ambalo Allah anamwambia mtume wake kwamba amrishe watu wake, familia yake. Na hili limekuwa ni tatizo kwenye majumba yetu. Majumba yetu hakuna swala zinazosimamishwa. Wengi wetu tumejitoa muhanga sisi katika kujipendekeza kwa Allah, lakini wake zetu hawako hivyo, watoto wetu hawako hivyo katika swala zima la swala. Ima nyumbani utamkuta baba ndio anoswali, watoto na mama yao hawaswali, au mama ndio anoswali, watoto na baba yao hawaswali. Ni gogoro. Nyumba isiyokuwa na swala haina baraka. Hatuwezi kufanikiwa kama nyumba zetu hazina swala. Angalia namna msisitizo ulivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini swala ina faida gani katika umma huu wa Kiislamu? Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Wa qalu laula ya'tina biayatin min rabbih awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya niliyoisoma ni aya 132. Aya hii katika kuundwa kwake mpaka kupatikana ni sentensi nzima. Ni aya ambayo imeundwa na kufunguliwa na fi'li amri. Wal amru min al-a'la ila al-adna yaqtadhi al-wujub. Amri inapotoka juu kwenda kwa wa chini kidaraja inakuwa inalazimika kutekelezwa amri hiyo. Kama ambavyo amri ikitoka kwa wa chini kidaraja kwenda kwa wa juu, haiwi amri, inakuwa ni ombi. Tumeelewana? Kama sisi tunapoinua mikono tukasema Rabbana atina, atina ni katika muundo wa fi'lu amri, lakini hatuna uwezo wa kumwamrisha Allah. Sisi kwake yeye twafanyaje? Twaomba. Lakini amri ikitoka kwake kuja kwetu sisi inakuwa nini? Ni amri na itekelezwe. Na ndivyo ilivyo katika aya hii, imeifungua aya hii amri ambayo imeelekezwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na sisi tunaingia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tuna kigezo kwa mtume yale aliyoambiwa, na sisi tunaingia katika hilo, isipokuwa yatakayokuja ni hasa kwake yeye, kama kuoa wake zaidi ya wanne, ili ni hasa kwake yeye, si kwa kila Muislamu. Wa'mur ahlaka bis-salati, Allah anamwambia mtume wake, na waamrishe ahali zako, waamrishe watu wako bisalati, kushikamana na swala. Ameleta imekuja kwa taadia bilba ma yadullu ala iltisaq. Tumeelewana? Harufi ya ba inapoingia katika maamul, maana yake inajulisha mshikamano wa ile amri, kana kwamba Allah anatuambia kwa lisanul hali, waambie watu wako washikamane na swala, kama vile mtu anapoegemea ukuta kwamba ameshikamana na ukuta, na swala nayo yatakiwa hivyo hivyo kwa Muislamu awe ameshikamana nayo. Isiwe swala kama vipindi vya homa, ikifika saa fulani mtu amekuwa vizuri, baadaye anaumwa, maana yake anaswali swala hii, anaacha hii, anaswali. Haitakiwi. Yatakiwa mtu akiingia ameingia moja kwa moja. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu wazima wazima. Sio leo waonekana msikitini kwa ajili ya swala, baada ya Ramadhani hakuna kitu. Hakuna hilo. Hakuna Uislamu huo aliopokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu aliopokea Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu kudumu katika swala. Na ndiyo maana hata lafzi za Qur'ani zinapokuja zinaonyesha msisitizo, kwa sababu Qur'ani imeteremka katika lugha ya Kiarabu, basi hata maelezo yake katika lafzi yanakuwa vile vile kwa Kiarabu. Alba'u ma tadullu ala iltisaq, inajulisha katika kushikamana na kitu. Hii bei kwenye biswalati. Wa'mur ahlaka bisalati, waamrishe watu wako kushikamana na swala. Wastabir alaiha, Na wasubiri, na usubiri juu ya hiyo swala. Usubiri katika swala. Swala inahitaji subra. Na hata kitendo cha wastabir katika kuambiwa mtume asubiri katika swala imekuja kwa msisitizo lafdhi. Lafdhi yake inaonyesha msisitizo. Kwa sababu subra ya kawaida ni swabara, yasbiru, isbir. Ndio subira ya kawaida. Subira ambayo haina maumivu makali. Lakini alivyozungumzia subira katika swala, Allah tabaraka wa taala fiili yake ameileta ala babil iftial, ala almubalagha. Maana subra ambayo yatakikana kwenye swala ni subira kubwa sana ambayo mtu awe nayo hiyo. Si subira kubwa kivipi? Wakati muda wa swala wateja wamekuzunguka kwenye duka lako, wewe watakiwa ufunge uende msikitini ukaswali. Umelala wewe na ali zako na familia yako wakati wa baridi kama huu, alfajiri waacha kitanda chako, mke wako, wanao nyumbani, waingia msikitini kwa baridi. Ni subira nzito, wengi wanashindwa. Kwa hiyo Allah anamwambia mtume wake wastabir alaiha, na uwe na subira kubwa juu ya sala. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin. Allah swala ameisifu kwamba ni nzito. Swala ni nzito isipokuwa kwa wale wenye unyenyekevu katika nyoyo zao kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni suala zito ambalo Allah anamwambia mtume wake kwamba amrishe watu wake, familia yake. Na hili limekuwa ni tatizo kwenye majumba yetu. Majumba yetu hakuna swala zinazosimamishwa. Wengi wetu tumejitoa muhanga sisi katika kujipendekeza kwa Allah, lakini wake zetu hawako hivyo, watoto wetu hawako hivyo katika swala zima la swala. Ima nyumbani utamkuta baba ndio anoswali, watoto na mama yao hawaswali, au mama ndio anoswali, watoto na baba yao hawaswali. Ni gogoro. Nyumba isiyokuwa na swala haina baraka. Hatuwezi kufanikiwa kama nyumba zetu hazina swala. Angalia namna msisitizo ulivyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, alafu ujilazimishe kusubiri kwa sababu swala ni nzito. Lakini swala ina faida gani katika umma huu wa Kiislamu? Swala ina faida kubwa sana. Mojawapo ya faida ya swala ndiyo kitambulisho cha kumjua huyu ni Muislamu na huyu si Muislamu. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ahadu bainana wa baina al-kufri as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti tuliokuwa nayo sisi na wasiokuwa Waislamu, tofauti ya Muislamu na asiokuwa Muislamu, utamjuaje huyu ni Muislamu huyu si Muislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanatofautishwa na swala. Waman tarakaha, na yoyote ambaye ataacha swala bila ya udhuru wowote, faqad kafara, mtu huyo amekufuru. Mtu akaacha swala amekufuru, kwa sababu Uislamu kitambulisho chake kikubwa ni swala. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema buniya alislamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami sala. Baada ya shahada, baada ya moyo kukiri Uislamu, lazima vitendo vitafsiri yaliyokuwa moyoni. Na kitendo cha kwanza ni mtu kuswali, aonekane anaswali, ndio tutajua kwamba yale aliyoyakiri ashhadu an la ilaha illa Allah ameyakiri kikweli. Lakini eti amekiri tu ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna, alafu akaa amfanye mambo yake, haja kuwa Muislamu sawa sawa huyu. Uislamu ni vitendo, sio maneno. Tumeelewana eh? Kwa hiyo jambo la kwanza la swala, faida yake kubwa ni kitambulisho kikuu cha Muislamu kwamba huyu ni Muislamu, huyu si Muislamu. Lakini leo sivyo Waislamu wengi walivyo. Waislamu wengi tumeingia katika utambulisho wa Uislamu wetu kupitia majina. Kwa kuwa naitwa Abubakari, naitwa Muhammadi, na yule anaitwa Aisha, Mariam, basi twaona kwamba ndio imefika Uislamu. Uislamu sio majina, kwa sababu kuna vidume huko vilivyopita vilikuwa na majina mazuri kuliko yetu sisi, na haikuwasaidia chochote majina yao. Bwana mmoja anasema, alaika bitaqwa Allahi fi kulli hala Wala tatruki taqwa ittikalan ala nasab faqad rafa'a al-islamu Salman Farisin wa qad wada'a al-kufru an-nasiba Aba Lahabi. Usijifakharishe kwa majina, Uislamu wako usiwe wa majina wala kwa nasaba, kwamba baba yangu mimi ni Muislamu, mama yangu Muislamu, mimi nimezaliwa Muislamu baba kwa mama. Bado haijakuwa Uislamu tosha. Uislamu wa majina huu washindwa na yule Muislamu aliyoislimu jana akaingia kwenye Uislamu akawa anafanya ibada, anakushinda moja kwa moja kama wewe una ibada. Anasema Uislamu umemwenua heshima kubwa Salman Farisi kwa sababu ya ibada na uchamungu wake. Pamoja jina mwaliona Salman Faris, jina ambalo si la Kiarabu, lakini Uislamu umempa cheo kikubwa, alafu Uislamu ukamweka chini, ukamtweza Abu Lahabi, pamoja kwamba ni Mkuraishi, pamoja ni katika familia ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Uislamu umemtweza na kumfedhehesha. Kwa hiyo Uislamu ni vitendo. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha. Faida nyingine ya swala, swala ni utakaso wa madhambi ya Muislamu. Sote sisi tuwakosea, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Wanadamu wote wanakosea na mbora wao ni yule ambaye akikosea analeta toba kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo swala ni miongoni mwa vifutio vya madhambi madogo madogo, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuambia, Ramadhanu ila Ramadhani was-salatu ila salati. Ameanza as-salawatu al-khams wa Ramadhanu ila Ramadhani wal-jum'atu ila al-jum'a mukaffiratun lima bainahunna. Swala tano katikati yao, swala hii mpaka hii na hii mpaka hii, hapa katikati mtu anafutiwa dhambi kupitia swala inayofuata. Swala inokuja inafuta dhambi za nyuma. Salmani akatoka miji ya huko akaja miji ya Sham, ambayo Sham tukizungumza leo tunakusudia Syria, Lebanoni, Palestina, Jordan, tumeelewana, Mashariki ya Kati ndio ilikuwa ikiunda Sham. Akatoka miji ya huko Uzbekistani huko, Afghanistani, Irani huko, akafunga safari akaja huko kutafuta dini ya haki. Kweli alivyofika akapokewa na kasisi mmoja ambaye alikuwa na maabadi yake, watu wakifanya ibada, yeye kama kiongozi wa dini. Salmani akamuomba yule bwana kwamba yeye ajifunze dini ile, kwa sababu kule kwao ibada yao yeye anaitilia shaka, anatafuta haki katika dini. Akaambiwa sawa kijana, umefika hapa. Akakaa pamoja na yule kasisi, ikawa anahudumiwa pale, anafanya ibada na wale za Kinasara. Mpaka yule bwana alivyokuwa sasa aenda kuzeheka, akamwambia kijana, wewe umetoka mbali, wewe umetoka mbali, waitafuta haki, na mimi kama nitakuficha haki naweza nikawa na masuhulia kwa Allah. Hata hii hapa dini ambayo sisi tuabudu sio dini ya haki. Hata hii uliokuja tuona nayo sisi hapa pia sio dini ya haki. Kwa hiyo endelea kutafuta haki, tuache na dini hii yetu. Yule bwana akaona nimepoteza muda, kumbe pia bado. Sasa nafanyaje? Nishauri mzee. Amwambia kwenye vitabu vyetu sisi tumesoma kwamba kuna mtume atakuja wa mwisho, ndiye atakayekuja simamia dawa ya huu ulimwengu. Huyu mtume atakuwa na alama kadha. Akamwanza kumhesabia, atakuwa na alama kadha, atakuwa na alama kadha. Mimi kwa umri wangu kama nimeondoka, wewe ukijasikia huyu mtume yuko sehemu fulani, nenda kaangalie hizi alama. Ukiziona hizi alama kwenye mwili wake na katika uso wake, basi mfuate huyo, ndio amekuja na dini haki. Pale Salman Faris masikio akamfunguka. Kumbe pia hapa kwenye unaswara bado twapiga mataimu tu. Anambia kijana, nenda zako huko. Ndipo Salmani Faris alipofunga safari ya kutoka Sham kwenda Madina, kwa sababu yule kasisi alimwambia, tumesoma kwenye vitabu kwamba huyu atakuja aishi kwenye mji wenye mitende mingi, kwenye mitende mingi. Sasa sehemu hiyo ndiyo atakayokuja huyo mtume. Salmani mwisho mwisho ndipo alipokwenda Madina kutafuta ule usawa wa mitende, miji inomea mitende. Kweli kufika Madina pale akapokelewa na mzee mmoja wa Kiyahudi ambaye ana shamba kubwa la mitende pale Madina, akamfanya kama mtumwa wake, mfanyakazi wake wa shamba, akamhudumia pale kila kitu, ikawa anamtumikia yule bwana.
Lakini lengo lake sio kujafanya kazi. Lengo lake Salman Farisi ni kutafuta fursa ya kukutana huyo mtume wa mwisho ambaye kwenye vitabu vya Taurati na Injili ameelezewa kama alivyoelezwa na kasisi. Akakaa muda mrefu pale, Allah tabaraka wa taala akawafikisha kuwa kubakia kwake pale ndio kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufukuzwa Maka kwenda Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafukuzwa Maka. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Walipanga mission mambo matatu wamfanyie Mtume. La kwanza wamdhibiti dawa yake isiendelee pale Maka. Ya pili wamuue. Ya tatu wamfukuze. Lakini Allah tabaraka wa taala aliamua kumjulisha mtume wake kutoka Maka kukimbilia Madina. Kule kule ambako kuna kijana ameenda kuitafuta dini ya haki akisubiri huyo mtume, siku hiyo yuko juu ya mtende Salman Faris akimtumikia bosi wake. Hey, fanya nini? Fanya nini? Lakini Salman kila akiangalia aona vumbi linakuja. Pale Madina kulikuwa kuna shindo kwamba kutakuja Muhammadi, mgeni atakuja pale Madina, lakini sasa hajajua huyo Muhammadi ni nani. Sasa siku hiyo anaona vumbi linatifuka linakuja, watu wanamsubiri. Akapiga ukelele, jamani, huyo jamaa yenu mnamsubiri anakuja, naona huko, ateremka haraka haraka. Akapigwa kibao na yule bwana, mshenzi wewe, ndio aliyekuajiria kazi hii ya kuangalizia watu, rudi juu huko wewe. Karudi tena juu ya mtende huko juu, kuna pigwa kibao. Kumbe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina. Akapokelewa pale kwa hali ya furaha, hali ya nini kabisa pale, watu wakampokea Mtume sallallahu alaihi. Lakini yule bwana bado ana kwenye kichwa chake kuna fikra kwamba huenda labda inawezekana ni yule au vipi, yeye mwenyewe anajiuliza. Akaishi pale Madina ndani ya wiki kadhaa, lakini anatafuta fursa, tara yule mgeni aliyokuja atakutana naye njiani, amwangalie katika zile alama alizoambiwa na kasisi. Mungu si Athumani kama Waswahili wanavyosema, katika pitapita mkuta mtume kazungukwa na watu. Watu wanamzunguka, wanamfurahia, watu wana nini, wanamsalimia. Yeye akaenda, kazi yake ni kuangalia, kutafuta zile alama tu. Piga jicho, piga jicho. Akaiona ya kwanza akasema, zunguka tena, akaiona nyingine akapiga. Mpaka alivyoziona zote tatu, akaenda mkumbatia. Akaenda mkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ndio mwanzo wa Salman Farisi kuingia katika Uislamu, ambaye alipata nafasi kubwa katika vita vya Khandaki vya mwaka wa 5 Madina. Yeye ndo aliotoa idea ya kuchimbwa mahandaki mji wa Madina. Wakati mtume anasumbuka, majeshi ya makafiri yameungana, Mayahudi, watu wa Maka, watu wa Ghatafani, sijui watu wa wapi, makabila ya wapi, wameungana wote wakaivamie Madina. Mtume hajui atafanya nini. Ana jeshi dogo kipindi hicho bado. Salman Faris anamwambia mtume, sisi kule kwetu Ufurusi kule tulipokuwa tukihisi kuvamiwa miji yetu tulikuwa tunaichimba mahandaki pembezoni. Waonaje mtume kama Madina nayo tukaichimba mahandaki? Mtume akamwambia sawa sawa, tuchimbeni mahandaki. Ndipo Madina ilipochimbwa mahandaki, na kweli ilisaidia. Makuraishi na Mayahudi walivyoizunguka Madina walikosa sehemu ya kupita. Ikawa watu wanarushiana mishale, wao kule wao kule. Allah tabaraka taala naye akaleta upepo mzito ukaenzua yale mahema yao, ikawatia michanga mausoni, wakakimbiana, kila mmoja akarudi kwao, kila mmoja akarudi kwao. Ndipo Madina iliposalimika, lakini kwa ajili ya nguvu za Allah, kisha kwa fikra ya Salman Faris. Hawa ni watu waliojitolea katika dini hii kuhakikisha kwamba watasimamia kwa nguvu zao zote kumpa maarifa na kumsaidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume, au anakutaka wewe utoe muujiza wa kukutambulisha kwamba wewe ni mtume. Awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula, kwani wao hawakufikiwa na ubainifu wa vile vilivyomo kwenye vitabu vya mwanzo? Hivi hawa hawajapata taarifa kwamba umetajwa kwenye vile vitabu vya mwanzo mpaka wakutaka wewe ujithibitishe kwa kuleta miujiza ya ajabu? Hatuleti muujiza, kwa sababu wale tuliopelekea miujiza mwisho wao ulikuwa nini? Hao watu wa Saleh, hao watu sijui wa Isa, baada ya kupewa miujiza walikubali? Hakuna aliyokubali, walikufuru hivyo hivyo.
Kwa hiyo hawa nao wataka watusumbue, tulete muujiza, alafu baada hapo yale yale tulete, tushikwe na hasira tuwaangamize. Hatuleti. Watosheke na yale yaliyokuwemo kwenye vitabu vya kale. Kama wataamini na waamini, hawatoamini basi inna kaidi matin wa umli lahum inna kaidi matin, vitimbi vyangu na adhabu zangu ni kali, wasubiri tu watakuja kukutana navyo. Walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi, Allah tabaraka wa taala anasema na lau sisi tungeliwaangamiza kwa adhabu kubwa kabla ya kumleta huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqalu, wangelisema rabbana, ewe Mola wetu, laula arsalta ilaina rasula, mbona ukututumia kwanza mtume fanattabia ayatika, ili tukazifuata aya zako, min qabli an nadhilla, kabla ya kudhalilika, wa nakhza, na kufedheheka. Kama tungeliwaadhibu bila kukutuma wewe Muhammad wakawalinganie, pia ingelikuwa ni hoja kwa wao. Watu waadhibuje Allah? Si afadhali ungetuletea mtume kwanza akatuonya. Nimewaletea, maana yake nimewaletea mtume awaonye, pia hamtaki. Nimewaletea mtume awaonye kabla ya adhabu, pia hamtaki. Na tungelewaletea adhabu kabla ya mtume, pia mngelalamika. Nyinyi viumbe wa aina gani? Nyinyi ni watu wa aina gani msioeleweka? La ilaha ulai wala ilaha ulai, mudhabidhabina baina dhalik, hamjulikani mko upande upi. Tumeelewana eh? Allah anawaambia walau anna ahlaknahum bi'adhabin, ameleta kwa nakra ambayo yufidu tafkhim wa ta'dhim, ay walau anna ahlaknahum bi'adhabin adhimin wa shadidin min qablihi, ay min qabli irsali Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, laqalu rabbana, lau sisi tungeliwaangamiza hao kwa adhabu nzito, min qablihi, ambayo ni ingelikuja kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqalu, wao wangelisema kwa kujitia huzuni na unyonge, rabbana, e Mola wetu, laula arsalta ilaina rasula, mbona hukututumia kwanza mtume, fanattabia ayati, tukazifuata vilivyo aya zako, min qabli an nadhilla, kabla ya kudhalilika na hii adhabu, wa nakhza, na kabla ya kufedheheka siku ya kiyama. Ungetutumia japokuwa mtume akatuonya, lakini sasa umetuletea adhabu, twadhalilika, na yauma alqiyama nakhza, tutafedheheka. Na kweli maisha haya ya kidunia, kama mtu hatoshikamana na mafundisho ya Allah, atadhalilika na atafedheheka. Atadhalilika duniani na atafedheheka wapi? Akhera, pale wakati watu wote wanashuhudia namna watu wanavyofedheheshwa. Allah tabaraka wa taala anayazungumzia haya kwamba kuna watu watafurahi na kuna watu watafedheheka. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya, watakopewa vitabu vyao vya kuume watavitangaza kwa watu, njooni msome. Kinyume chake, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, takuwa mnyonge, aficha ficha, afedheka, hataki kionekane ndani ya kitabu chake kuna nini. Ni fedha ya kubwa, watu wanaangalia watakawajue nini. Kama vile watu ambao wako kwenye mitihani, vijana waliofanya wa class moja wamefanya mtihani, yule anopata mumtaz, basi aweza akakuachia hata karatasi yake ya mfusahishwa ile, bwana hebu niangalizie nenda chooni kwanza. Wajua lengo lake? Wajua lengo lake? Nishikie ndugu yangu nenda chooni bwana, wajua kule chooni inaweza ikaingia maji. Aliyopata sifuri afedheheka tayari, kafedheheka, lakini kukupa wewe afedheheke zaidi. Na hiyo ni duniani, akhera ndio zaidi hivyo. Tumeelewana? Kwa hiyo kuna watu watafedheheka, watadhalilika duniani na akhera watafedheheka. Tumwombe Allah tabaraka wa taala asitudhalilishe duniani wala asitufedheheshe akhera. Naam.
Laula, anasema rabbana laula arsalta ilaina rasula, e Mola wetu mlezi, mbona hukututumia sisi mtume, fanattabia ayatik, ili tukazifuata aya zako, min qabli an nadhilla, kabla ya kudhalilika sisi, wa nakhza, na kabla ya kufedheheka. Lakini sasa hamueleweki nyinyi, mkiambiwa hili mwafanya hili, mkitakiwa hili mwafuata hili. Kwa hiyo fedheha lazima ziwakute. Lazima tujifungamanishe na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, na lazima tujikataze na makatazo ya Allah ili tusidhalilike duniani na wala tusifedheheke akhera. Duniani unaweza ukafedheheka ukadhalilika, lakini ukajirekebisha, lakini ukifedheheka akhera ndio umefedheheka. Bwana mmoja katika salafu anasema inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yutni min al ajal fa'mal li nafsika qabla al maut mujtahidan fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amal. Amezungumzia mengi namna ya watu kufurahia siku kwenda mbele, lakini hali ya kuwa umri wetu kila siku unavyoenda unapotea, umri unapungua. Mwisho akasema ifanyie mema nafsi yako kabla ya mauti, kwa sababu hasara ya kweli ni katika matendo siku ya kiyama, na faida ya kweli ni katika matendo siku ya kiyama. Faida ya akhera utakoipata haina hasara, na hasara ya akhera utakoipata Allah tuepushe nayo, haina faida tena. Duniani hapo ukipata hasara kwenye biashara zako, waweza ukakaa chini ukadraft, nimekosea wapi? Ah, wajua nilifanya hivi na hivi, ngoja hili niliondoe, sasa nifanye hivi. Allah akaleta taufiki, biashara yako ikapata faida mara nyingine. Tumeelewana eh? Kwa kuwa umekaa chini umeangalia. Lakini hasara ya akhera, ukiingia kwenye mikono ya Allah, kama umepata hasara, ni hasara ya kudumu, haina marekebisho. Ndiyo maana twalazimishwa tuwe makini sana katika kuwekeza katika akhera zetu, kwa sababu tupate faida ambayo haitokuwa na hasara, tusipate hasara ambayo haitokuwa na faida tena. Tuwe makini sana. Umri wetu ni mdogo sana. Kama tutakuwa ni wajanja wajanja, basi twajiumiza sisi wenyewe. Allah tuepushe katika hayo. Allah baada hayo anamwambia mtume wake, qul kullum mutarabbisun fatarabbasu, sema Muhammadi kuambia hao watesi wako, hao wanakupiga vita, kullum mutarabbisun, kwamba sote sisi ni wenye kusubiri, tuko kwenye foleni ya kusubiri, sote tuko kwenye foleni la kusubiri, iwe ni nani iwe ni nani, tuko kwenye foleni hiyo. Maana yake muda si mrefu tutaingia kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala. Tumeelewana eh? Tuko kwenye foleni, yule wa mbele ndio anatangulia, anakuja mwingine, anakuja mwingine, mpaka utafikiwa wewe na mimi tutafikiwa. Sote tuko kwenye foleni, wala hakuna ujanja kwenye hilo, wala hakuna ujinga kwenye hilo. Sawa sawa, tuko kwenye foleni. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, hizo ni siku tunazizungusha, kila mmoja na siku yake itafika. Kwa hiyo tuwasubiri sisi zetu, kama vile mwewe anavyonyakua kifaranga, amezunguka, amekuja, amenyakua, ameenda nacho, ameenda kula huko, akikaa kidogo amekuja amenyakua. Na mimi na wewe iko siku yetu tutanyakuliwa kama walivyonyakuliwa wenzetu. Mwenyezi Mungu ajalie mwisho wetu uwe mwema. Qul kullun, sema sote sisi mutarabbisun, ni wenye kusubiri. Fatarabbasu, basi na nyinyi pia subirini. Fasata'lamuna man ashabu sirati sawiyi, mtajua punde ni nani au ni kina nani ambao ni wenye njia iliyokuwa sawa, wa manihtada, na ni kina nani ambao wako katika uongofu. Sisi sasa hivi mwaleta fikra zenu potofu, mwaleta msuguano usiokuwa na tija, mara hivi, mara lete hiki, mara lete hivi. Fasata'lamuna, mtajua tu. Ameleta kwa harfu taswif ambayo kwamba muda si mrefu. Lao ingekuja saufa ingekuwa ni mbali, lakini imekuja sini litamfisi, maana yake hata kama tuwasubiri, lakini si muda mrefu tutanyakuliwa. Tumeelewana eh? Muda si mrefu. Fa kullu ma huwa atin ati, kila chenye kuja basi kiko karibu kufika.
Kama tuambiwa tusubiri na tutajua, basi ni wazi kwamba ni muda mchache watu watajua wale ambao wanafanya inadi katika hayo. Fasata'lamuna, na basi punde tumtajua, man ashabu sirati, ni nani wale ambao wako katika njia asawiyi iliyokuwa sawa, wa manihtada, na ni kina nani ambao wako katika uongofu. Kati ya sisi Waislamu na nyinyi makafiri, kati ya mimi Muhammadi, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kati ya mimi na nyinyi, punde mtajua kwamba ni nani ambaye yuko katika njia ya sawa na ni nani ambaye ataongoka na ni nani ambaye atakuwa amepotea. Na ni kweli ilifika wakajua Makuraishi wa Makka walianza kuujua mchezo katika vita vya Badri. Miaka miwili tokea Mtume kuondoka Maka kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka Maka na maswahaba wakiwa wamekhiarishwa moja katika mambo mawili. La kwanza, maswahaba wale waliambiwa, kama mwahama kumfuata jamaa yenu Madina, basi mali zote mlizochuma Maka zibakie hapa, mtoke nyinyi wenyewe tu. Kama mwaona udhia kuacha mali zenu, bakini Maka, hatujawafukuza, bakini Maka. Lakini yule ambaye ataamua kutoka Maka, haiwezekani mali uichume Maka alafu ukaitumie Madina na Muhammad wako, haiwezekani. Ima bakia wewe na mali zako au acha mali utoke. Wajua lilofanyika kwa maswahaba? Wajua lilofanyika? Kuna watu kama kina Mus'ab ibn Umair ambaye wana tarehe wanatuelezea alivyokuwa na ukwasi na alivyokuwa na mali pamoja na umri mdogo. Alikuwa akipita kwenye mitaa ya Maka, watu wanajua kapita Mus'ab ibn Umair. Manukato anavinukia. Mtu uko chumbani mwake lakini anajua Mus'ab anapita huko nje. Kijana mdogo tu, alikuwa na mali nyingi kabisa. Abdurrahman ibn Aufi alikuwa kijana mdogo, lakini kijana ambaye ile Maka ilikuwa ikitingishika kwa mali alizokuwa nazo. Hawa wote walifilisika kwenye njia hiyo. Mali zao zote waliziacha Maka, wakatoka wao na mashati yao na nguo zao tu, wakafuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maona masahaba waliokuwa na ghira ya dini hii. Leo kwatokea wapuuzi wanawatukana maswahaba, leo wanatokea wapumbavu wanawakosoa na kuwatatiza maswahaba kwamba walikuwa makafiri. Tusidanganywe Waislamu, hawa wamefanya kazi kubwa katika kuhakikisha hii dini imetufikia sisi huku mbali. Maswahaba walitoka Maka kwa vitimbi vya Makuraishi wakakimbilia Ethiopia, Habash, ambao Uislamu ulifika Afrika mapema kuliko hata Madina. Mwaijua historia hiyo? Kipindi hicho haijapewa jina la Afrika, lakini tuwaizungumzia Habasha ambayo leo ni nini? Ni Ethiopia iliyokuwa Afrika. Uislamu uliingia mwanzo kabla ya Madina. Wakati Mus'ab bin Umair anatolewa kama balozi wa kwanza pale Maka kwenda nje ya Maka kufundisha Uislamu, alitolewa kutoka Maka kupelekwa Madina. Wakati huo Uislamu ushaingia Ethiopia. Mtu wa kwanza kutolewa Maka kwenda kufundisha Uislamu Madina, Mus'ab bin Umair. Lakini wakati huo watu wameshatoka kukimbia Maka kuja kwa mfalme Najashi hapo Ethiopia. Uislamu ukawa unatangazwa mpaka katika riwaya zinazungumza kwamba alislimu mfalme Najashi, alikufa hali ya kuwa Muislamu. Uislamu ulitamalaki hapo Afrika. Tumeelewana? Lakini haya yote kina nani waliofanya juhudi hizo? Ni wale waliopoteza mali zao, wale waliopoteza nafsi zao, wale waliopoteza wakati wao, watoto wao kwa ajili ya kuisimamia dini hii na kuitangaza. Dini hii imesimamiwa na watu wenye mali. Watu wametoa mali zao kwenye dini hii. Muislamu, usione udhia kutoa mali yako katika kuhakikisha dini inasonga mbele. Kila mmoja kwa nafasi yake achangie kwenye dini hii. Wenye elimu twasimama kuchangia kuisambaza dini hii. Na nyinyi wenye mali, na nyinyi kwa nafasi zenu changieni dini hii iende mbali. Leo tuwaona twazungumza hapa, lakini alikuwa London inawezekana niona mimi.
Aliyokuwa Amerika aniona mimi, aliyokuwa India aniona mimi, aliyokuwa Kagera hapo aniona mimi, aliyokuwa Dar es Salaam aniona. Hii yote ni sababu ya nini? Mali. Hii yote sababu ya mali. Kama mtafanya ubakhili katika mali zenu kusimamia mambo ya dini, maana yake hizi dini hazitofika kwa walengwa huko wanaotakiwa zifike. Usitosheke kwamba wewe hapa Mwanza tayari Uislamu umekufikia. Kuna watu wako kwenye jahili ya hali ya juu na wameshindwa kufikiwa na ilmu huko. Changieni kwenye dini, toweni mali zenu kufadhili dini, kuna tija kubwa mtaipata mbele ya Allah tabaraka wa taala. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi sadaqatin jariya. Mwanadamu anapokufa matendo yake yote yanasimama isipokuwa katika mambo matatu. Jamani, tuko mwisho wa surati Taha. Tumeelewana eh? Tutaanza kesho inshallah suratul Anbiya. Hapa ni mwisho wa surati Taha, lakini imekoma vizuri na mambo ambayo yako katika waki, lazima tuyaelezee. Idha mata ibnu Adam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu yoyote atakapokufa daftari lake la mema na mabaya linafungwa, illa min thalathi, isipokuwa akiwa na matendo matatu aliyoyaacha duniani. La kwanza ni sadaqatun jaria, sadaka yenye kuendelea. Umechangia kwenye media hizi, umechangia katika darasa hizi, umechangia katika kujenga misikiti, umechangia katika kuelimisha watu kusoma madrasa, kuijua dini yao. Hii ni sadaka yenye kuendelea, hata ukifa mpaka kiyama utapata thawabu zako. Na sadaqatun jaria twaelewa tofauti, twajua labda sadaqatun jaria katika mambo ya kheri tu, hata kwenye shari kuna sadaqatun jaria. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hayo. Leo kuna watu wamekufa, wameanzisha magoma humu na makambi ya madisko, wameanzisha madanguro, wameanzisha mabaa na wenyewe wamekufa. Hii na kwao pia ni sadaqatun jaria katika shari. Sasa watakao uwe katika hao wewe, mali zako watakaoziteketeze huko kwenye shari, ili ukifa ufuatwe na dhambi huko kila usiku na mchana ufuatwe na shari. Hapana, tudhaminini katika mambo ya kheri ili kheri zile zitufikie hata wakati ambapo tumekufa. Sadaqatun jaria. Jambo la pili, au ilmi yuntafau bi, au ilmu yenye kutoa manufaa. Sisi twajifakharisha mashekhe zetu waliotusomesha, walifanya kazi kubwa ya kutuelimisha mpaka na sisi leo tukaa mbele za wenzetu twawaelimisha. Wale mashekhe zetu kwa elimu ile yenye manufaa tunaofanyia kazi sisi, na wao wanapewa thawabu bila ya kupunguziwa. Sisi tunaoifanyia kazi elimu yao hatupunguziwi, lakini wao wana rasidi, akaunti zao za mambo mema zinaingia kila siku. Haya, uwe umefundisha wanafunzi 10, una akaunti ya ngapi wewe? Uwe umefundisha wanafunzi 20, uwe umefundisha wanafunzi 30, na kila mmoja Allah amempa taufiki, yule afundisha kule, yule afundisha kule. Bali sio wale tu mashehe zetu waliokuwa na elimu, wale waliotufadhili pia kwa mali tukenda soma. Mashehe zenu tumesoma kwa shida, michango yenu nyinyi wafadhili na wahisani imesaidia pia sisi kuenda huko. Tumeenda nchi mbalimbali kusoma, tumeelewana. Mali zao wale waliotoa pia Allah anawalipa kila tunachokizungumza katika ilmu tuliosoma huko, na wao kwa mali zao walizochangia katika kutufadhili Allah anawalipa. Mwataka nini Waislamu? Kwa nini hamsimamii mambo ya kheri? Leo kuna watu wanadhamini mamisi. Hilo shindano la misi, mimi nitatoa zawadi ya mshindi wa kwanza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine akwambia mimi nitadhamini tiketi 20,000 watu waingie bure uwanjani. Mwingine akwambia mimi watu wakipigana magumi sijui mwaita ndondi wenyewe, mimi nitadhamini tiketi za watu fulani, mimi ile promotion yote, ile promo ile yote nitadhamini mimi. Jamani, na ni Waislamu wanaofanya hivyo? Mwenyezi Mungu amejalia mali nyingi ziko kwenye mikono ya Waislamu nchi hii, lakini wamepewa mali wale ambao hawajui Uislamu wao. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mwenyezi Mungu atujalie tuyafanyie kazi yale ambayo tunafundishana. Ilmu ya pili hiyo, Allah atamlipa yule ambaye amekufa na ameacha ilmu ikifanya kazi kwa manufaa. Jambo la tatu ambalo linamsaidia marehemu, au waladin salihin yad'u lahu, au mtu akaacha kijana mwema ambaye anamwombea mzazi wake dua.
Na hapa watu wengi wanafeli. Watu wengi wanahisi kwamba watoto kuwalisha tu na kuwavisha ndio kuwalea. Watoto watakiwa kama unavyofanya nguvu katika kulea miili yao, ufanye nguvu pia kuwalea roho zao. Nikizungumzia kuwalea watoto roho, watoto wasomeshwe madaris, watoto wasomeshwe dini yao, ndio watakuwa watoto wema kwa wazazi wao. Watoto ambao hawakupitia madaris, 99% wanakuwa ni maasi kwa wazazi wao. Kitakachomvunja mvunja mtoto wako kukutambua heshima yako kama mzazi ni dini peke yake. Dini ndio itakomfanya mtoto wako awe kama anavyosema Tabaraka wa Taala, wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma. Mtoto azamishe mbawa kwa mzazi wake, hata kama mzazi wake anamuona hakusoma kama alivyosoma yeye, lakini kwa kuwa dini imemvunja vunja, mtoto akizungumza na babake atarudi chini, kwa sababu dini inamuonyesha kwamba mheshimu mzazi wako. Kama umemfundisha dini, wewe umepata hasara. Illa man rahima rabbi, sio wote, lakini wachache ambao wananyooshwa katika hilo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazima li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.